Wallahi bismi khasa wa bismi jamii al-amilina fi jaizati Tanzania ad-duwaliya lilQur'an al-Karim nuqaddim jazila ash-shukr wat-taqdir wal-urfan lidhuyufina al-kiram alladhina tahammalu al-mashaqa wal-mata'ib min manatiqi al-mukhtalifa في العالم. معنا الأخ الكريم نائب مفتي روسيا، من روسيا إلى دار السلام مسافة يستغرق عدد ساعات كثيرة، من بنغلاديش إلى دار السلام مسافة طويلة. ما جاءوا هنا إلا لنكرم أهل القرآن الذين حفظوا القرآن. جزاءكم إن شاء الله. نشكركم شكرا جزيلا، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطاكم ويوفقكم في كل خير. وأخص بالذكر هنا الأخ الكريم سعد العتيبي، سعد مرزوق العتيبي، المدير التنفيذي لمؤسسة النماء الخيرية. نشكرك أخي الكريم، الله سيجزيك خير الجزاء بما تحملت من المشاق والمتاعب حتى تحضر معنا، وعندك أمور كثيرة، ولكن من كويت إلى دار السلام، ونائب مفتي من روسيا إلى دار السلام، إخواننا الكرام من عمان إلى دار السلام. والله هذا كله الله سبحانه وتعالى سيجعل في ميزان حسناتكم يوم القيامة. Ndugu zanguni katika imani, kwa kweli leo hatuna mazungumzo marefu sana. Kama hii makala japokuwa ikutoka vizuri, sisi tumepatwa na huzuni kubwa, tuna huzuni kubwa sana. Tuna huzuni kwa sababu sisi ndio tunajua nini alichokuwa anakifanya Mzee Ali Hassan Mwinyi katika jumuiya yetu. Tumetoka naye mbali na ametufanyia mengi sana. Tunamuombea Mwenyezi Mungu maghfira na rahma, na ijalie kabri yake iwe raudhatan min riyadhil janna. Kwa kulitambua hili, jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani itamkabidhi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi picha ya msikiti. Huu msikiti unajengwa ndani ya shule ya Ibn Jazari. Huu msikiti kuanzia leo, msikiti huu utaitwa msikiti Masjidu Ali Hassan Mwinyi. Na huu msikiti ni wakfu wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu Mungu ndio mfanyaji, lakini kila kitu kina sababu. Sisi tunajua nini alichokifanya mzee Ali Hassan Mwinyi. Nikishuka hapa nitaomba vijana mnipatie ile picha ya msikiti, tumkabidhi mheshimiwa akiwa kama ndio kiongozi wa familia ya mzee Ali Hassan Mwinyi, waelewe kwamba mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa na watoto wake wengine ambao hakuwazaa, na tumeanza kuwa pamoja nao katika kumwombea ndugu zetu maghfira. Baada ya kusema hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tumeona vijana wakifanya Qur'an. Sisi mara nyingi huwa tunapenda kusema hivi, kwa nini tunafanya vitu hivi? Mara nyingi tunasema hivi, lengo letu ni nini kufanya jambo hili? Lengo letu ni kuona namna gani tunastawisha jamii yetu kwa kupitia Qur'ani tukufu, na alhamdulillah jamii inastawi. Wote ni mashahidi Qur'ani namna gani jinsi inavyokuja kidogo kidogo katika mwendo wake. Leo tulikuwa na mshiriki wa Tanzania bara. Huyu mshiriki aliyoshiriki Tanzania bara, kuna mchakato mkubwa ulipita. Sisi tuna mashindano yetu. Kuna mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu.
Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani, kwa kuelewa malengo ya kazi hii, tunashirikiana na tumeshirikiana vizuri sana kuweza kumtafuta huyu mshiriki huyu. Tulitembea Tanzania nzima. Tanzania nzima tulitembea. Toka mwezi wa Rajab tulikuwa tunapita mkoa kwa mkoa tukitafuta washiriki watakaokuja kushiriki katika mashindano haya kwa kupitia katika mashindano ya kitaifa ya Bi Aisha Sururu. Baada ya kupata mikoa tukaja katika mashindano ya kanda, tuligawa kanda 6. Washindi wale wote ndio walikusanywa wakaja kushindana hapa mashindano ya kitaifa yaliyosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu, yakatoa mshindi wa kwanza. Yule mshindi ndio ambaye aliyekuwa ameingia katika mashindano yetu haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mengi tuliyojisoma. Tumesoma mengi sana katika msafara wetu. Katika msafara wetu tumegundua Qur'ani ipo katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine haipo. Tumefika katika baadhi ya mikoa hakuna mtu wa kuweza kushiriki katika mashindano. Hii Tanzania hii, huu wakati tuliokuwa nao na huu mwamko mnaouona wa Qur'ani, hakuna kabisa. Mkoa hakuna mtu kabisa. Amjaze kheri kabisa shekhe wetu Abubakar ibn Zuberi, mlezi wetu. Yeye kwa kuona alichokuwa na kijua yeye, kwa sababu yeye ana ilmu kuliko sisi, alinibebesha jukumu la kushika idara ya Qur'ani katika baraza kuu. Kupitia mwamvuli ule ulifanikisha sana ziara hii ambayo tuliokuwa nayo. BAKWATA ina mtandao kutoka katika msikiti, unakuja katika kata, unakuja katika wilaya, unakuja katika mkoa, mpaka unakuja katika taifa. Kuna mambo mazito ndugu zanguni. Tukihudhuria katika misabaka kama hii, lazima tuwe na afkari ya kuangalia hii jamii yetu iko wapi na Qur'ani. Tunafurahi alhamdulillah. Mwaka huu tumeanzisha kundi la watoto wadogo hao. Lakini katika mzunguko wetu wote Tanzania nzima tumekosa kupata kijana mdogo wa umri wa miaka 10 aliyohifadhi Qur'ani. Ni changamoto. Unakwenda katika maeneo mengine unakuta mazingira magumu kabisa. Na lazima mazingira yawe magumu. Nyinyi mnajua walimu wa Qur'ani wanaishi vipi, mnajua. Hawana baba, hawana mama, hawana mlezi. Watu wanafanya kazi kwa juhudi zao. Sasa niombe tu kwa heshima na taadhima, ndugu zanguni, hebu tuwe pamoja katika hili jambo. Katika membari hii, katika ukumbi huu, leo hii toka miaka 30 ile, leo hii ni mara ya 10, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii leo hili ninalolitamka hapa ni mara ya 10 Mwenyezi Mungu ajaliwafikisha. Vijana wa Kiislamu hawana wa Qur'ani hawana pa kukimbilia. Hawana wa kuwalipa mishahara. Wazazi ndio nyinyi mnajua namna gani ile shilingi 10,000 au 20,000 ya ada unavyohangaika nayo kuitoa. Bainama upande wa sekula kule mwepesi tu, tuition tu unaweza ukalipa milioni, laki tuition tu. Lakini katika Qur'ani hakuna. Niwashirikishe ndugu zangu, na hasa ndugu zetu ambao waliokuwa na uwezo, lakini sio msingi wake na yana umuhimu wake toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakfu ndio uliopeleka mambo haya mbele, na alhamdulillah sasa hivi nchi yetu ina mwamko mkubwa sana. Kuna taasisi zinazosimamia wakfu. Sisi hatusemi labda mfanye hili jambo muipe jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani au wasisi watuwe wasimamizi. Hapana, tuamke tuangalie namna gani tutaiokoa hii jamii yetu kwa kuweka aukafu zilizokuwa zina faida ambazo zitaweza zikalipa walimu wa madrasa, ambazo zitakazo kuweza kusomesha watoto. Sisi tuna watoto tunawasomesha mashuleni, Mwenyezi Mungu ndo anajua namna gani tunahangaika nao. Nipenda niseme hili, niwashirikisheni ndugu zangu, tukiwa tunatamata na kufurahi na usomaji wa Qur'ani, lakini tuna jukumu zito na Mwenyezi Mungu ananishuhudia.
Na kufikishieni ujumbe huu. Sisi kama sisi tuna taratibu zetu tulizozipanga, tutawafuata wale ambao watakaokuwa tayari kuwa pamoja na sisi, tutawashukuru katika hii hatua tuliyofika, tupige hatua nyingine mbele kubwa zaidi na zaidi. Narudia tena, namshukuru mzee wangu Sheikh Abubakar Ibn Zubair kwa kuanzisha changamoto hii, kwa sababu huu usia aachi kuutoa. Zungukeni, nendeni mikoani. Ndugu zanguni, si Dar es Salaam mnasema inasoma Qur'ani hapa, inasoma Qur'ani hii. Usiende mbali, nenda wilaya ya Temeke tu hapa, alafu nenda katika eneo ya vitongoji. Qur'ani inayosomwa kule sio, watoto wanavyolelewa sio. Manil mas'ul. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, tuweze kuendeleza dini yetu, tuweze kulea watoto wetu, tuweze kuifanikisha mambo yetu yote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.